Today is the day that God has made for us to meet.
Siku ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga tukutane,
Yes. And we are grateful to God.
na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. I want to apologize for shifting the day you came. I'm very, very sorry.
Anapenda kuomba radhi na msamaha kwa kuhamisha siku ambayo tulikuwa tumeipanga na kuwa siku ya leo. Anaomba radhi sana.
Ndio. Haya. Poleni sana. Now, today you are welcome. Very welcome to Faraja.
Na siku ya leo anawakaribisheni nyinyi nyote Faraja Center.
We wanted to prepare, to make preparations, to write things so that we have a focus.
Anasema lengo kubwa la kusimamisha ilikuwa ni tupate sehemu ya maandishi ambayo tutaweza kuweka kama makubaliano na malengo yetu kama kituo.
Yes. So that is the reason we shifted it.
Hiyo ndio sababu kubwa ya kuhamisha kutoka kule tulikuwa tumepanga siku ya leo.
Yeah. So today, we thank God, somehow we are ready.
Anasema siku ya leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, angalau tuko tayari.
Yeah. So we have the materials ready and we are going to give them to you according to plan.
Na anasema matirio yote kulingana na vikundi na mahitaji ya vikundi yako tayari na tutaenda kuwagawia siku ya leo.
Yeah. So our joy is to encourage you to see that each of you in your different groups, that you are thriving, you're doing well. That is our joy and it's our desire to see that happen.
Matumaini yetu au malengo yetu makubwa kama kituo cha Faraja ni kuwasaidia au kuvisaidia vikundi ili viweze kujikwamua, angalau viweze kujipata kulingana na hali ngumu au hali zilizonazo za kimaisha.
Yeah. And we are trying to see that we help you to succeed by this MOU that we have written, and also we are going to continue to follow you up and monitor and support you with advice or in any way we can help you to stand, because we are doing it so that you can be sustainable. You can be able to help yourself and your families in different ways, depending on your agreements you're cooperating.
Anasema lengo kubwa la kusaidiana, lakini pia tutakuwa na kitu kinachoitwa MOU, ni hati ya makabidhiano. Katika hati ya makabidhiano inaelezea vitu vingi ambavyo vinatufanya muunganiko wetu na sisi, mbali tu na kuwasaidia siku ya leo, lakini pia tutaendelea kufuatiliana, lakini pia kushirikiana. Tunachokitaka sisi ni nyinyi kuweza kujikwamua na kufikia malengo yenu kama vijana au watu ambao mnaona kwamba mnapambania kile ambacho mmekianzisha.
You know, our aim in Faraja, what we are doing, we are trying to stop human trafficking.
Lakini lengo kubwa zaidi kama kituo, lengo letu sisi tunafanya haya kwa sababu ya mradi wa kupinga masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Ndio. And it can be for male, it can be female. Anybody can be trafficked, both male and female.
Hivyo basi, kama tunavyojua, usafirishaji haramu wa binadamu unamlenga mtu yeyote.
Yeah.
Anaweza akawa wa kiume, wa kike, mwanamke, mwanamume. Kwa hiyo lengo kubwa ni kusaidia ili tusiwe walengwa wa usafirishaji haramu wa binadamu.
So that somehow looks indirect, but it's going to help because we're expecting you as a group to try to encourage young girls, young boys to do something in their life so that they are not left free to be trafficked.
Kwa hiyo sasa kupitia vikundi vyenu tunaamini kwamba mtaweza kuwasaidia vijana wadogo au wasichana au wanaume ambao wanaweza wakawa ni walengwa wa usafirishaji haramu wa binadamu kwa kuwafundisha kile ambacho kama kikundi mmeamua kukifundisha. Kwa kukusanya pamoja inazuia pia wao kuwa hatarini katika masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu.
So we are expecting and we are hoping that through your activities in your different groups, you will be able to sustain yourself and also bring in people, open other groups that will help, accommodate people so that they will also have something to do. So something like continuing to establish groups that will help others so that they will not be free or be left without anything doing, to be trafficked at all.
Anasema mbali na hayo yote ni kwamba kupitia vikundi vyenu kama sisi tukiweza kuwasaidia Na nyie mkaweza kutambua malengo, kwa nini tunasaidiwa, mtaweza kuwasaidia hao vijana ambao wapo katika hatari ya usafirishaji. Lakini pia kupitia ndani ya kikundi mnaweza mkaanzisha vikundi vingine ambavyo vitaweza pia kuwasaidia wasichana au wa vijana ambao wapo katika hatari, kuliko kuwaacha wawe free bila kazi yoyote. Inakuwa ni rahisi wao kusafirishwa au kuingia katika hatari ya usafirishaji haramu wa binadamu.
So it's part of our program, it's part of our activities towards the ending of human trafficking.
Hiyo ndio lengo letu kubwa na ndio tunalenga katika kuthibitisha au kupambana na masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu.